Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava, ni lazima utakuwa unafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Profesa Jay. Nadhani ni siku moja tu imepita tangu Profesa Jay aachie wimbo wake ambao humo ndani unaonesha kuwasamehe baadhi ya watu na kuweza kuyaweka bayana baadhi ya matatizo, lakini pia kuwashukuru Watanzania, kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia, kumshukuru mwenyekiti wa chama chake Mbowe, na kwa yote haya ameyafanya baada ya kuweza kunusurika katika ugonjwa ambao umemtesa sana tena sana. Sasa kama ukipata nafasi ya kuweza kumsikiliza Profesa Jay, utagundua kwamba sauti yake bado haijakaa sawa. Kuanzia sasa akiwa anaimba utasikia tu kwamba vina, midondoko, kiki, snare, yani kila kitu kimebadilika. Bado sauti yake haijabeba uhalisia ule wa sauti yake, lakini sote tunashukuru pale ambapo tunamuona tena amerejea katika uhai. Ngoma ameibatiza jina la siku 462. Kwa nini siku 462? Hizi siku 462 ni siku ambazo hospitali iligeuka uwanja wa vita. Maradhi yakamlazimisha Profesa Jay apambane na mkono wa mauti usiguse roho yake. Wakati anatibiwa figo Muhimbili, baadaye akapelekwa India. Kipindi ambacho kila mtu alikuwa anamwombea Profesa Jay ndio kipindi ambacho mambo mengi sana yakaibuka. Kuna wadau waliozusha kwamba jamaa amefariki. Kuna watu ambao walienda akiwa ICU wakamrekodi. Ngoma ipo katika tempo ya chini sana, vinanda yani piano vikiwa vimekuwa sehemu kubwa sana ya wimbo huu. Biti ina baraka za mkono wa producer Bin Laden, yule bigi ambaye mara nyingi huwa anampigia nyimbo Roma. Ila huzuni inayopatikana katika maneno ya chorus ni kazi ya Walter Chilambo. Profesa Jay ndiye ambaye ameanza kwa kuimba mashairi ya kwanza kabisa katika hiyo nyimbo. Anasema, kweli nimeamini dunia tunapita na hakuna wa kubisha pale Mungu anapokuita. Nilikuwa kama mfu siku chache zilizopita. Asante sana Mungu, umenipigania hii vita. Nilikuwa kwenye ziara tunaita chaka kwa chaka, ilikuwa na neema na imejaa baraka. Kwa kifupi, Profesa Jay anajaribu kutuambia kwamba katika ile ziara yao ya chaka to chaka ni ziara ambayo anaamini ilikuwa na mafanikio makubwa sana, ilikuwa ni ziara ambayo ina baraka kubwa sana. Kwa ufupi, vesi ya kwanza amejaribu kuelezea jinsi alivyoanza kuumwa ghafla akiwa kwenye show hadi kukimbizwa hospitali katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Anasema nilipofika Muhimbili moja kwa moja aliingia ICU. Asante sana Mwenyezi Mungu kila wakati ICU, yani asante sana Mwenyezi Mungu kila wakati na kuona. Bado profesa akaendelea kuelezea nini ambacho kilitokea kupitia huo wimbo wake ambao unafahamika kama siku 462. Anasema nilipumua kwa mashine, hali ilikuwa mbaya, kila kona ya mwili niliwekewa mawaya, moyo wangu ulisimama madaktari walivyosema, waliupampu saa nzima ili ufanye kazi tena. Nilikaa ICU kwa siku 127. ICU pasikie, namshukuru Mwenyezi Mungu Baba, maana kila saa niliolazwa nao walipotea, nami nilijua muda wowote nitapotea. Itakumbukwa Profesa Jay akiwa ICU, Mange Kimambi aliposti video clip za profesa akiwa katika ICU kwenye app yake, huku baadhi ya media uchwara zikimzushia kifo kwamba Bigi amefariki, lakini Joseph Haule ameamua kutangaza msamaha kwa wote, Mange Kimambi akiwemo ndani. Vesi ya mwisho Jay amerap maneno haya kwamba nikiwa ICU yalisemwa mengi, klipu zilichukuliwa, picha zilitrendi, nimeshawasamehe daima, chuki haijengi. Usimzushie kifo mtu, hata Mungu yeye hapendi. Mwisho kabisa ngoma inafungwa kwa chorus iliyobeba maneno ya kumrudishia Mwenyezi Mungu utukufu. Walter Chilambo anaimba kwa hisia kali maneno haya: bila mkono wako, bila neema yako, bila huruma zako nisingekuwepo, bila msaada wako na macho yako kunitazama nisingekuwa hai. Haya ni maneno ambayo yameimbwa katika ngoma iliyotoka ya Profesa Jay inayoitwa Siku 462, ambapo katika wimbo huu Profesa Jay alikuwa anajaribu kuelezea nini ambacho kinaendelea katika maisha yake, nini ambacho kilitokea katika maisha yake na nini alichokipitia na kukiexperience kwenye maisha yake. Wewe pia kama ni Mtanzania utakuwa unaelewa kwa kina nini ambacho najaribu kuzungumzia.